Wakaja kina mzee Mguto pamoja na wale Skaria, waliona watoto takriban watatu na huyo Lawi akiwemo, wakawa wameondoka nao. Walipofika kule wakauliza nani aliyekuwa anakuhudumia, akatajwa huyo mzee Mguto, akawa apokee simu. Nikamtumia message, mzee vipi tena, mbona hivyo? Mzee Mguto alichonijibu sema bahati mbaya tu message zangu ni simu niliidondosha. Akanijibu akaniambia kuna mtu mmoja anaitwa Saidi Tuli alijitambulisha anatoka Simba, alimtaka yule mtoto lakini kwa masharti ya kwamba anipe fedha kidogo, lakini mikataba yangu iliyokuwa nayo ya Lawi basi iwe imekoma. Mimi hilo nikashindana naye. Mimi nilichosikia sasa hivi ninachotaka kwanza ni maliziano baina yangu mimi na wale ambao wamemchukua Lameck Lawi kinyume na utaratibu. Tukae chini kama itawezekana, mimi niweze kupata haki zangu, niweze kuendeleza na watoto wengine waliopo, na kama itashindikana basi tutatafuta haki mbele ya safari.
Hayo ni baadhi tu ya utangulizi ambayo tutaenda kuwasikia yote kwa undani katika story ambayo Mlinda Msana, mkurugenzi wa Misungwi Talent Academy, anakuja kutuambia kuhusiana na madai ambayo yanasema kwamba yeye kama mlezi au wa kituo au msimamizi wa Lawi akiwa na umri mdogo na kukivumbua kipaji cha Lawi, sasa ameshindwa kupewa haki yake kupitia Coastal Union, ambapo Mguto pamoja na viongozi wengine wa Coastal Union wameshindwa kutambua kwamba yeye ndo mwenye umiliki wa kwanza kabisa kuvumbua kipaji cha Lameck Lawi. Sasa tunaungana naye hapa ili aweze kutuambia mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya Lameck Lawi na kituo chake na hadithi nzima mpaka kufika Coastal Union na nini ambacho kilitokea huko ndani. Mlina, hebu tuambie, pengine tuanzie hapo.
Kama katoka kwenye academy yako inaitwaje, wewe unaitwa nani, na Lameck Lawi ilikuwaje mpaka kufika Coastal Union, na kama ulishawahi kufika kwa Coastal Union ilikuwaje kwaje?
Sawa sawa. Kwa majina mimi naitwa Mlinda India Lusana. Hello.
Na kusikiliza, twende.
Kwa majina mimi naitwa India Lusana ambaye ndio mkurugenzi wa kituo cha Misungwi, Misungwi Talent Sports Club kilichopo wilaya ya Misungwi. Mimi nimeanzisha kituo toka mwaka 2010, lakini Lameck Lawi ni mtoto ambaye nimemchukua kutoka Bunda mwaka 2017. Nimekuwepo naye hapo kwenye kituo kwa miaka yote hiyo. Baadaye Gwambina ikawa imeanzishwa, ilivyoanzishwa Gwambina wakamtaka huyo mtoto, mimi sikutaka kuwapa, tukaitirafiana kidogo. Baadaye ikatokea mashindano ya watoto under 17, nikakabidhiwa kuchambua watoto hapo wilayani, nikachambua na Lawi akawa ni mmoja wa mtoto ambaye niliyemchambua. Kwa hiyo tumeenda kucheza pale, baadaye bahati nzuri akateuliwa kwenda na timu ya mkoa. Nilikuwa na vijana takriban 9 waliotoka kwenye kituo changu walioenda timu ya mkoa. Yeye akaenda kubahatika kuwa mchezaji bora wa mashindano. Baada ya kuonekana kuwa mchezaji bora wa mashindano, ndo pale zilipoanza vurugu sasa. Kuna mtu mmoja anaitwa Saidi Tuli alijitambulisha anatoka Simba, alimtaka yule mtoto lakini kwa masharti ya kwamba anipe fedha kidogo, lakini mikataba yangu iliyokuwa nayo ya Lawi basi iwe imekoma. Mimi hilo nikashindana naye. Pia watu wa Azam Sports Club nao walinipigia simu, na wao wakataka hivyo hivyo, lakini na wao masharti yao ni kwamba baada ya kunipa hizo fedha mkataba wa Lawi mimi nitakuwa nimewapa wao, maana mimi sitakuwa na mkataba. Hicho kitu sikukuweza kukifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja jamaa mmoja anaitwa Jamali Barsa ambaye ni wakala wa wachezaji, ana kituo pale Magu. Alimtuma mkurugenzi wake. Baada tulipokuja kuongea tukakubaliana, kwa sababu malengo yangu ni kwamba niendelee kunufaika ili niweze kuendeleza na wengine ambao walikuwa na mawacha Lawi. Tukubaliana kwamba yeye yule mtoto atakapokuwa yeye amchukue akamlee, baadaye atakapokuwa yule Lawi ameweza kumuuza, mimi nitapata 40%, yeye atabaki na 50%, alafu mtoto 10%. Lakini pia ukiwepo mwendelezo kwa mujibu wa taratibu za FIFA, Lawi kila atakapokuwa anapata timu basi nitakuwa anapata chochote, japokuwa tukibainisha kwenye mkataba.
Kwa hiyo mwisho wa siku Lawi nilikuwa nimempa, nilikuwa tumpeleke polisi Tanzania, wakati huo alikuwepo Matola. Matola nilipompigia simu akaniambia mimi sina timu ya watoto. Tukashauriana tumpeleke KMC. Kwa hiyo tukampeleka KMC under 17 ile. Wamecheza mashindano wa ikapu yale ya timu za watoto. Baadaye Lawi akawa anabaki nje. Nikawa namuona mbaya sana, akawa anakaa juu jukwani kabisa. Hata kwenye wale wachezaji wa akiba hayupo. Mimi kile kitendo hakikunipendezea. Nikamwambia Jamali, naomba mtoto tumhamishe. Jamali akasema tusubiri kwa sababu timu zinashuka nyingi, tumpeleke daraja la kwanza. 2019 zilikuwa nashuka timu kutoka kwenye timu 20 zibaki 16. Kwa hiyo mimi nikamwambia utawala bado watu hupata tukimpeleka daraja la kwanza, kwa sababu wachezaji wengi wanashuka na timu zao na watasambaa kwenye ama timu, kwa hiyo bado hawataweza kuonekana. Nikamwambia tafute daraja la pili. Yeye akaniambia na mahusiano na Copco. Basi mimi sikukataa, tukampeleka Copco. Mtoto kaendelea akacheza pale Copco. Bahati nzuri akabahatika kupandisha timu kwenye ile fainali, wakaja akina mzee Mguto pamoja na wale Skaria. Waliona watoto takriban watatu na huyo Lawi akiwemo. Wakawa wameondoka nao. Walipofika kule wakauliza nani aliyekuwa anakuhudumia, akatajwa huyo Jamali. Jamali alipokuja pale alisema hela nyingi kidogo. Mimi na mtoto nimemtoa mikononi mwa watu, natakiwa nirudishe fadhila nilipomtoa. Wakamwambia basi mtoto tumwache. Sasa watoto si unajua ndugu yangu viongozi, watoto unakaa na mtoto muda mrefu, akiambiwa habari ya milioni 6 anaona ni hela nyingi. Kwa hiyo mtoto akamkana basi na akanitambua mimi, akasema mimi huyu Jamali ni mtu ambaye waliingia makubaliano na yule aliyenilea. Kwa hiyo wao watajuana mkataba wao, mimi mkataba wangu unaojua nani? Na huyu aliyenilea ambaye ni mimi sasa Mr. Mlinda. Akawa mwambie hivyo. Basi mzee Mguto nilipokuja kumtafuta akaniambia kweli kijana alisema kwamba kuna mtu yuko Misungwi, lakini kwa sababu umejitokeza basi hilo swala moja nifikishe kwenye uongozi, tutafanyaje? Tutakujulisha. Nimekaa kama miezi mitatu minne, nikamtafuta mzee Mguto akaniambia kwenye kikao, nikitoka nitakutafuta. Baadaye amekaa kunitafuta mpaka takriban mwezi mmoja na sehemu, nikamtafuta tena. Mzee Mguto akawa apokee simu, nikamtumia message, mzee vipi tena mbona hivyo? Mzee Mguto alichonijibu sema bahati mbaya tu message zangu ni simu nilidondosha. Akanijibu akaniambia, hela zitafuti kwa namna kwa haraka kiasi hicho, wewe tafuta haki yako utakapoipata wewe mwenyewe. Sasa mimi naona nimeishia hapo. Sikuendelea kugombana naye kwa sababu ni watu ambao na Karia ni watu wa karibu. Karia nimekuwa nikimpigia simu kwa sababu namba atakuwa ameshapewa, apokee simu yangu. Mwisho wa siku sasa nikaamua sasa huyu mtoto nikae kimya, kwa sababu mtoto alikuwa anajitangaza, nisimharibie. Sasa amefika sehemu, amekwenda Simba, anatakiwa kwenda Simba. Kutokana na haya balasi akawakumbusha tena, wakamtishia kumfutia leseni yake ya wakala. Sasa naye ndio maisha yake, akaogopa ili akae pembeni, akawa ameamua kutokomea nje ya nchi.
Aliyemtishia ni nani?
Waliomtishia ni kina mzee Mguto kwamba utakapoendelea kufuatilia hili jambo tutakunyang'anya leseni.
Kwa hiyo kina Mguto uliwatafuta wao, uliwatafuta wakati Lawi yuko Coastal Union.
Ndio nimewatafuta wakati Lawi yupo Coastal Union, ana miezi kama mitatu minne tu wakati wa msajili.
Sasa kwa muda ambao amekaa Lawi Coastal Union, ulijaribu pia kuendelea kumfuatilia na kufuatilia haki zako wakati akiendelea kutumika Coastal Union?
Nimejaribu kufuatilia, lakini haki zile zimekuwa ngumu kuzipata kutokana na kwamba majibu ya viongozi na viongozi wa juu, lakini pia nikahofia nikijaribu kubabana sana yule mtoto naweza nikampotezea kipaji chake. Nikaona ngoja kwanza jitangaze ili baadaye nije ni atakapokuwa amepata nafasi ya kujitangaza ndo niibuke nipate haki zangu.
Kituo chako kimesajiliwa kabisa ambacho alitokea Lameck Lawi.
Ya, sema tu registration yake niko nayo mbali kidogo, ningekutajia na namba ya usajili ili kesho na kesho kutwa hata kama unaingia kwenye mtandao utaona kama imesajiliwa au la.
Lakini Lawi alikuwa ni mtoto mdogo, pengine uliingia mkataba na wazazi wake juu ya kuwa chini ya kituo chako,
Wakati tunaingia mkataba, mama yake tulijaribu kuwasiliana na mama, maana babake Lawi amefariki Lawi akiwa mdogo sana. Lakini nilipojaribu kuwasiliana na mama yake, mama yake alilizia kwamba mtoto akae mikononi mwangu ila kwa uangalizi zaidi. Kwa hiyo familia nzima ilikuwa inafahamu hiyo tendo, na hapa katikati nimekuwa nikiwasiliana nao na mamake pia.
na ikitokea pengine wazazi wakikukana kwamba hatukuwa na makubaliano na kituo chako, utakuwa katika nafasi gani unavyojiona sasa kama mikataba ukuzungumza pia na upande wa familia ya Lawi?
Tukishafika kwenye hizo hatua itabidi tuingie kwenye sheria. Basi sheria vipengele vitaonekana ambavyo nimezikosea mimi na stahiki zangu kama zitakwenda kupotea mbele ya sheria basi zitapotea, lakini mimi naamini mzazi kukana makubaliano haya ni kazi ngumu, kwa sababu kuna dokumenti ambazo wao wamekubaliana kwamba Lameck Lawi aendelee kuwepo hapa na mikataba ipo pia inayomuonyesha Lawi kama ni mtoto katokea hapa.
Swali langu pengine hukulielewa, ndio maana labda umezunguka sana. Nimeuliza kwamba mkataba kati ya familia ya Lawi na kituo chako kuna mkataba upo?
Upo mkataba wa Lawi na mimi, lakini familia yake mama yake tu alitoa ridhaa, lakini yeye hakuweka nani yoyote.
Aliyesaini ni nani?
Aliyesaini ni Elias Lameck Lawi.
Kwa maana Lameck mwenyewe mchezaji akiwa na umri chini ya miaka 17 alisaini mkataba.
Ndio.
Uoni kwamba sasa umeingia kwenye mtego ambao pengine unaweza kukuingiza kushindwa kupata haki zako,
Inawezekana hilo unaolisema ndugu mtangazaji, kweli nikakosa haki zangu. Kama endapo vielelezo vitakuwa vijitoshelezi, ninaweza nikakosa haki yangu, lakini nina uhakika Lameck Elias Lameck ni mtu ambaye vielelezo vilivyopo vinajitosheleza kabisa kupata haki zangu za msingi.
ya kwamba amekulia kwenye kituo chako
Ndio.
ambacho kinaitwaje?
Kinaitwa Misungwi Tande Sports Club.
Kwa hiyo wito wako pengine ulikuwa unataka kitu gani kifanyike sasa hivi kutokana na hali ambayo umepitia?
Mimi nilichosikia sasa hivi ninachotaka kwanza ni maliziano baina yangu mimi na wale ambao wamemchukua Lameck Lawi kinyume na utaratibu. Tukae chini kama itawezekana, niweze kupata haki zangu, niweze kuendeleza na watoto wengine waliopo, na kama itashindikana basi tutatafuta haki mbele ya safari.